Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mama Samia hoi! Hoi! Mama Samia ng'ara! Ng'ara! Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Tunahitaji kuchagua viongozi wanaojipambanua kwa sifa zao. Tusichague viongozi kwa matakwa yetu sisi au kwa takwa la mtu au kwa sababu ni ndugu yangu au kwa sababu ana uwezo wa kifedha au kwa sababu tu anaweza kuongea. Tumchague kiongozi ambaye ana sifa za uongozi, ambaye ana sifa za uongozi. Kiongozi mwenye sifa za uongozi, sifa mojawapo ya uongozi ni kiongozi ambaye ni muwazi, kiongozi ambaye ni mwaminifu. Tusipowapata viongozi ambao ni waaminifu, maana yake hata kusomewa mapato na matumizi itakuwa ni changamoto. Na hivi ndivyo vinavyoleta migogoro mikubwa na changamoto nyingi kwenye maeneo yetu. Unakuta kuna mradi au kuna wananchi wamechanga fedha kwa ajili ya kufanikisha mradi fulani. Mradi ule haukamiliki na hatusomewi mapato na matumizi. Maana yake nini? Kiongozi huyo sio muwazi na kiongozi huyo sio mwaminifu. Lakini sifa nyingine ya kiongozi, lazima awe mchapakazi. Tunapoenda kuchagua viongozi 2024, tuchague viongozi ambao ni wachapakazi, ili wanapopewa jukumu kulisimamia, jukumu lile waweze kulisimamia hadi mwisho. Lakini wakati mwingine tunachukua viongozi, viongozi hao wanakuwa ni mzigo, wanakuwa ni changamoto ndani ya serikali yetu, kwa sababu hawaajibiki, sio wajibikaji.